Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Tathmini ya Burudani. Upo na mimi Bahati Joyce aka Queen B. Tupo hapa TBC2 tukichambua filamu za Bongo Movie. Leo kwa kweli kama mnavyoona tupo kwenye seti ambayo kidogo imechangamka. Ningependa kuwashukuru Kaka Bora Culture Furnitures ambao wako pale Namanga. Vile vile leo nipo na wadau ambao kwa kweli mimi wameni inspire binafsi. Ni waigizaji, wengine ni technical guys, watajitambulisha wenyewe na nitawaeleza ni filamu gani ambayo tunaenda kuchambua leo. Kwa hiyo tungeanza hapa, jitambulishe, we ni nani, unafanya mishe gani?
Regina Kiwele ni msanii wa mziki, filamu na mitindo. So kwenye filamu usually ni mwigizaji na nipo kwenye cast and crew as well. So in the cast side nafanya directing, writing and art department.
Wow. Kwa hiyo tuseme wewe ni kama kiraka. One size fits all, full package.
Full package. Yes.
Safi sana. Kaka, tutakuruka kidogo, huwa nakuaga na policy ya ladies first.
Okay.
Karibu sana.
Hi, mimi ni Helen Hartman, ni mwigizaji and that's about it. What else do you want me to say?
Safi sana. Mwigizaji. Kwa hiyo wewe upo ume specialize kwenye kuigiza peke yake.
Kwenye film, yeah. In this film, yes.
Okay.
Yeah.
Kuna vitu vingine ambavyo unafanya kwenye industry ya filamu?
Personally, ndio, of course. Kwenye industry ya filamu hapana, mimi ni mwigizaji.
Okay, sawa sawa.
For now.
Amazing. Karibu sana kaka.
Asante sana. Habari, mimi naitwa Jafet Globes, ni animator au kwa Kiswahili tunasema katuni, cartoonist. Animation yenyewe inatumika kuportray vitu ambavyo mwanadamu hawezi akavifanya. Kwa mfano kama ni mfuatiliaji mzuri wa hizi animation, unakuta kuna kitu labda nataka tu portray kitu kilicho heaven labda au somewhere ambapo binadamu kwa kawaida hawezi akakifanya.
Hawezi kwenda.
Kwa hiyo tunatumia animation kukionyesha kile kitu.
Nyinyi ndio mlitufanya tusisome nyinyi. Safi sana. Ndugu watazamaji, leo tungependa kuchambua filamu ambayo inaitwa Binti. Binti ni filamu ambayo imefanya vizuri sana internationally, kwenye mataifa imekuwa imetambulika niseme kimataifa. Kwa hiyo hawa wadau ambao niko nao ni baadhi ya waigizaji na ningependa mueleze kwamba kwenye filamu mlikuwa mnacheza nafasi gani kwa wale ambao wameigiza na kwa wale ambao sio waigizaji, labda filamu ya Binti umeichukuliaje wewe kama mtu ambao umeiangalia labda. Karibu sana Regina.
Let's go first. Kwenye filamu ya Binti mimi nimecheza kama mwalimu. Kwa ambaye ameiangalia anamkumbuka huyo mwalimu kuwa
Mwalimu wa daycare.
Yeah, mwalimu wa daycare.
Mimi nili notice tu nikasema mwalimu yule ana shape nzuri sana.
Amen. Bless.
Amen.
The truth has to be spoken.
Amina.
Oh my God.
Kwa kweli.
Mashallah, she can stand up for you.
Asante.
You guys didn't see this.
Umeona?
No, no.
Girl.
Kwa hiyo jamani, alikuwa mwalimu wa daycare. Focus, focus. Yes, Regina, tuendelee.
Yes, focus. I had the same hairstyle. Maybe they'll remember that. Kwa hiyo yeah, nilikuwa mwalimu wa daycare. Honestly, kwa ujumla filamu ya Binti ni filamu ambayo imenifungua macho kwa vitu vingi sana, haswa kwa vitu ambavyo vinatokea wanawake katika jamii zetu. And most of the time unakutana na mtu akiwa nje na una assume huyu mtu yuko sawa, lakini anapokuwa ndani mwenyewe unaweza ukaona jinsi gani anapitia changamoto zake. Lakini pia imeweza kuniaminisha kwamba wanawake ni wana nguvu, wanawake they're stronger than they appear to be, kwa sababu characters zile zote nne walizokuwepo walikuwa ni wanawake ambao ni wachapakazi sana, lakini pia walikuwa wanapitia changamoto kubwa sana, but you couldn't see that kwenye uso zao kwamba wanapitia hizo.
Kweli.
Kwa hiyo ni filamu ambayo imeweza kusend message nzuri sana katika jamii kwa upande wangu.
Yeah, asante sana. Jafet, wewe ulichukuliaje? Au na wewe uliigiza? Inawezekana ulikuwepo na kuona.
Hapana, mimi sikuigiza, lakini mimi ni mdau mkubwa sana wa filamu. Lakini kwenye filamu za Kitanzania kidogo nazipenda, lakini kuna kipindi fulani nikawa naona kama hatuendi vizuri sana. Lakini ilivyotoka Binti kiukweli Zile story nazozipata kwamba Binti ni movie fulani inaenda hivi na hivi na hivi, ikasema inabidi niiangalie. Kiukweli ni movie nzuri. Ni movie nzuri sana kwa sababu ni ya tofauti. Cha kwanza imetuonesha kwa upande wa wanawake au mabinti kama yenyewe inavyosema. Inaonyesha utofauti kwamba wanawake wanaweza wakafanya mambo tofauti tofauti, na kwamba kama filamu tumeweza kuona kuna wanawake wanne tofauti wanafanya vitu tofauti tofauti. Kiukweli nimefarijika sana kuiona, ni filamu nzuri sana na ni ya tofauti kutokea hapa Tanzania.
Uzuri wake labda ulikuwa ni nini? Maana ukisema nzuri, nzuri ni general kidogo. Wewe kwa upande wako kama mtu technical, kuna kitu gani ambacho ulikipenda specifically ukasema hichi kitu ni cha tofauti?
Pale kuna utofauti kwanza katika waigizaji wa Binti. Ni watu ambao ukiangalia ile Binti unaona kabisa hawa ni professionals, walijiandaa. Tumezoea sisi kama Watanzania tunavyoangalia movie zetu, wengi wanalalamika kwamba movie labda inaandaliwa siku moja, inaisha siku moja. Lakini sijui imeandaliwa siku ngapi, lakini ukiangalia wewe unajua kabisa hii imeandaliwa kwa wakati, kwa muda, watu wana maandalizi na watu wamefanya kitu kizuri sana.
Kwa kweli.
Lakini pia ukiachana na waigizaji, pia hata production yake ukiangalia kwenye mambo ya color grading na kadhalika, ukiangalia yani ni kitu ambacho ukiona kabisa ni filamu ambayo inaonekana vizuri sana.
Quality. Yani unaona kabisa mtu aliweka mawazo, fikra, creativity, yani ule ubunifu, muda wa kutengeneza.
Quality.
Tumezoea kwenye bongo filamu jamani, yani mtu anapata script hapo hapo anaigiza. Unaona? Yani uigizaji wenyewe ukiangalia, yani wana act scene ya labda ya kupendana au ya, lakini inakuwa kama sio reality. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye upande wa filamu ya Binti, kitu ambacho nilikipenda kuliko kingine ni uigizaji ambao nimeuona kwenye filamu ya Binti. I mean, wamefanya vizuri sana, na hasa kwa sababu filamu imekuwa produced na directed na wanawake, kitu ambacho nimekipenda sana.
And written also.
Na pia written, imeandikwa na wanawake, yani mwanzo mwisho ilikuwa ni mabinti.
Yeah.
Kumbe na kuandikwa pia imeandikwa na wanawake.
Umeona sasa?
Everything women, yeah.
Yeah.
I say kuna ubunifu sana.
Yani tumeiteka nchi yani. Kwa hiyo nawapa sana pongezi waigizaji wa Binti. Mimi kwangu mimi waigizaji ndio walionigusa. Kwa hiyo tuko hapa na Helen ambaye alikuwa anacheza nafasi ya Stella.
Stella.
Wow.
Yeah, I'm the mwanamke wa tatu kwenye hiyo. Kwa wale ambao hawajaangalia movie sitaki kuwaharibia. Umeelewa? Yani siwezi kuharibia, lakini ni movie nzuri. Mimi nimecheza ni mke wa mtu, lakini nina matatizo yangu kwenye ndoa. Nina kila kitu, lakini nina matatizo yangu. Umeelewa? Na mume wangu ananipenda sana, lakini mimi sielewi kuna kitu changu, yani sielewi. Kuna kitu nakitaka, unaona. Tulichukua muda mwingi sana kuprepare. Tulichukua miezi 6 kusoma script.
Wow. Pre-production.
Yes. Mnakaa kwenye meza mnasoma. Baada ya hapo ni off script for 3 months about.
Okay.
Mna act without the books. Umeona, mnakaa na producer wako na director wako. Yeye anaangalia hivi, nyewe mnaaktisha kabisa kila kitu bila script. Na lazima kama huwezi kwenda kwenye script, at least blend it into be something that you can, make it you. Na kingine pia ni hatukuharakisha mambo.
Okay.
Na director very polite, yani kama umefika sehemu ambayo huwezi, ukiongea naye anaongea nawe vizuri, anakufundisha vizuri, umeona. Mimi I've worked in companies kabla ya kufanya Binti. I worked in film houses, sitataja.
Okay. Okay.
Kiukweli mimi nimeona watu wanavyofanya. Ni kiukweli mtu anapewa script, mnakaa camp wiki moja, wiki moja nyingine mna shoot. Umeelewa? Alafu kuna ile part 1, part 2.
Wanachukua wiki moja.
Yaani ni nini? Umeelewa? Yaani mlolongo, mtu anawasha gari kuanzia funguo anatoa kwenye meza, anashika ile funguo mpaka kwenye gari, aingie kwenye ignition, brake, yani the camera anafuata.
Mpaka aingie kwenye gari.
We understand how a car works. You don't have to show unnecessary things. We go straight to the point. Kingine pia kulikuwa kuna ushirikiano mzuri sana kati ya kila mtu.
Okay.
Yeah. Because ule uzoefu wa yani mnaonana hizo readings whatever, mnakutana. Yeah.
Na mliwezaje kujenga ule uzoefu?
Ni kwa kupitia huo muda ambao mmespend pamoja. Kwa hiyo mkikutana, do you do other activities au inakuwaje yani?
Yeah. Of course. We did. Like, we played some games sometimes.
Ah, okay.
We were cheerful with each other.
Kwa hiyo mlikuwa mnatengeneza hiyo bond na waigizaji.
Ya waigizaji tunakutanaga sehemu fulani, like, yeah, Seko was making sure, like, kama huyu anakuhusu, kutana naye.
Okay.
Sasa the thing about Binti, this is the crazy part. Unaona there are four parts of a woman, right? The four stories of women, four different stories. Mimi kama mimi Stella, sikujua story ya Angel, sikujua story ya Tumaini, sikujua story ya
Oh. Wow.
Godliver, Rose, sorry, mimi she's always Godliver in my mind.
Rose, yeah.
I can never, she's Godliver, yeah.
Yeah, it was.
So story, hakujua story ya nani ya nani. Yani kila mtu ana focus na story yake. That is true. Yeah. Hadi sisi hamna mtu ameingiliana kwenye mtu.
Kwa hiyo hata mlipokuwa mnaigiza.
Yani ndio hivyo, nobody saw each other on set unless it was necessary.
Nobody saw each other on set.
Ile ambayo mnasalimiana ndo basi.
Yeah.
Tumekuja kukutana the first
Ila mbona kama story?
Kukutana tumekutana first interview ndo hivyo.
interview.
Ndio hivyo, seriously ndio hiyo, lakini mtakaa wote, ndio hizo mnakalizwa rooms, mtakaa kama whoever is acting there, whoever is needed in the next set.
What?
So those people who are chilling, you become friends. You will chill, you're easy, you're talking.
Okay.
Lakini huko kwenye set hamna mtu anajua nani anafanya nini wala nini.
Ah.
Mtu aliyejua story nzima ni Rose peke yake.
Wow.
Because she had to play all parts of the woman.
Okay.
Yeah, lakini sisi wengine umepewa story yako. Sisi movie, mimi nimekuja kuelewa Binti ni siku ambayo tumeenda kuiangalia.
What? That is crazy.
Yeah, it was a we didn't know anything.
Lakini mbona kama kwenye filamu zile story ni kama mlikuwa mnakabidhiana. One story it was tying into the next story. Yani stories zilikuwa yani zina connection.
Can you even check the poster? It's four women entangled on the same scarf on the neck.
Waliwezaje kufanya hivyo kwamba, na ni kwa nini labda Regina, kwa nini unafikiria waliamua kutenganisha kwamba kila mtu awe na story yake?
Focus, focus. I think it was majorly focus.
Focus.
Yeah.
Yeah,
Okay.
Yeah.
focus. Lakini pia nadhani kwa upande wa writer's perspective, if I also had the same project nikasema nifanye hivyo. Kwa sababu gani? Kama mwandishi anataka story yake connect, lakini anamwachia audience nafasi yeye kuconnect na characters wote. Kwa hiyo mi naona ile character build up aliyofanya ilikuwa ina connect story. Sitaki kui spoil at the end of the day, lakini wale wanawake wote ni wanawake ambao wanaweza wakarelate na kila mtu ambaye yuko nje pia kwa namna yake.
Okay.
Kwa hiyo inampa nafasi audience pia kuweza kuinterpret story mwenyewe na kuwapa connection wale wanawake wanne.
Okay. Okay.
Yeah.
Wow, that's, I mean, ni kitu ambacho nilikuwa sijakijua.
Mind blowing.
Yeah, it's a bit mind blown. Kwamba kumbe kutengeneza focus ya waigizaji wakawatenganisha kwamba mwigizaji hajui story nzima, anajua tu sehemu yake peke yake na amejengwa tu kwenye sehemu yake.
Kipengele yake.
That's a good director's trick.
Yes.
It is.
Very good director's trick.
Ni kitu ambacho cha tofauti.
And we were not allowed. We were not allowed to even ask or share your story with someone else.
To share the story.
Mmesign NDA, non-disclosure agreement.
Wow.
You speak about it, you're in trouble. So everyone was like, mm.
Wow, okay.
Even after the movie, we're like, no, just wait for the movie.
Wow. Kwa hiyo na nyie mlikuwa mnaangalia movie kwa mara ya kwanza.
Yeah, it was brilliant. Mara ya kwanza hatukuelewa, yani mimi mwenyewe sikuelewa.
Story mnaiangalia kwa mara ya kwanza.
I was like, "Ee."
I say. Jared, wewe umeichukuliaje?
Yeah.
I mean, Japhet.
Kiukweli ni ubunifu wa ajabu kuwafanya kila mmoja ana play katika part yake bila kutambua ya mwingine. Hiyo pia inaongeza mtu kufocus, inaongeza kufocus kiukweli.
Ni kweli.
Na huo ni utofauti naona, sidhani kama kwenye nanili nyingine zimefanyika.
Yeah. Yes.
Samahani, unajua sometimes unaweza kuwapa watu script, right? Alafu mtu anasoma script, anaona script nzima, yeye anaona vipengele vyake, labda nacheza mara tatu tu au mara nne. Kwa nini mimi mfanya kazi? Kwa nini huyu amecheza? Yani una ile unajenga roho ya kwa nini instead of doing the best that you're given.
Kwenye sehemu yako.
Ehe, hutaki wewe unataka ile.
Given.
Ah, ah, wewe fanya cha kwako.
Yeah.
Huyu director ameona wewe unafaa hapa, focus on that. Wewe una you're greedy.
Okay. Mimi kitu ambacho naweza kuanalyze kwa perspective hiyo ni kwamba sasa nimeelewa kwa nini waigizaji wa Binti walifanya vizuri sana. Kwa sababu gani? Ukiona kwenye filamu zingine, okay, kuna watu ambao wanajua kuigiza, tuseme ni talent. Lakini nilichokiona kwa Binti ilikuwa zaidi ya kipaji. Ilikuwa ni, sijui niseme ni malezi mazuri, Kwa waigizaji, ni training nzuri.
They did good.
You understand? Kuna kile kipaji alafu kuna maandalizi. I feel like hii siri ambayo ndo mmeifichua sasa hivi, kumbe mlikuwa na strategy ambayo iliwafanikisha kwenye kuigiza mlivyoigiza. Amazing. I'm sorry, mimi ndo labda nitakuwa spoiler. Kwa sababu ningependa tuchambue filamu.
Okay.
Yeah, so mtanisamee watazamaji. Kwa sababu I think storyline yenyewe ni kitu ambacho tunahitaji kudiscuss kwa ajili ya jamii. Ni stories ambazo ni za ukweli, wanawake wanapitia. Cha kwanza tuangalie situations na scenarios za wale wanawake. Mimi kitu ambacho niliona kina connect kwenye storyline ni kama alichokuwa na mwanamke mmoja mwingine akakikosa, na huyu alichokuwa nacho huyu mwingine akakikosa. Sijui hilo ndo lilikuwa lengo, guys?
One part of it, but it's more than that.
Okay.
Umeelewa, it's more than that.
Labda share the more ambao
Viewer's choice. Viewer's choice. If you get it, you get it. If you get it, if you don't get it, forget about it.
Yeah. If you know, if you know, you know. If you know, you know.
Yeah. If you know, you know.
Tupele hata kasiri kadogo.
Tuachie viewer's choice, to be honest.
Yeah, okay.
Yeah. But you're getting the concept. Ndo hivyo.
Okay.
Ndio hiyo kama nimesema wivu, uchoyo na ile kijicho, unaona? Yani utaona tu yule anampiga mwenzie kijicho. Ningekuwa na maisha yale, lakini unayajua.
Yeah.
Huyajui.
Yes, na ndio kitu ambacho nimekiona. Kwa mfano yule dada wa kwanza Tumaini alikuwa na changamoto zake, akakutana na rafiki yake ambayo Angel wamesoma naye.
Angel.
Sasa yeye kwa shida ambazo Tumaini alikuwa anapitia, anamwangalia mwenzake Angel, na kwa maisha ya kawaida hiki kibongobongo ipo jamani, unamuona Sister Du, kama Bahati Joyce vile amevaa, jamani, maisha yangu ya juu.
Ipo, ipo.
Umeelewa? Ndio kitu ambacho mimi nimeweza kukielewa kwenye ile story kwamba usije ukajaji vitu kwa kuangalia sura za watu, huwezi kujua.
Usiombe cha mwenzio, usiombe cha mwenzio.
Alafu yule Angel na yeye akawa ana kitu ambacho Tumaini hana, na lakini kumbe na Angel kuna kitu anakimisi, anakihitaji, anakitamani. Aya, akakabidhi story kwa mwenzake ambayo na yeye ana kitu ambacho huyu anakitaka.
Stella.
Yeah. Alafu huyu ana miss kitu, ana kila kitu, lakini kuna kitu ambacho pia hana.
Kila kitu. Kila kitu.
Alafu akakabidhi kwa yule mwingine ambacho anacho huyu ambacho anakitaka.
Mimi nakitaka.
Lakini kile kitu ambacho wewe unakitaka kinakuwa ni mzigo. Kwa hiyo very interesting.
Yeah.
Sawa, tuingie kwenye more of the storyline in a technical perspective. Mimi nilikuwa naona labda kwa Bongo Movie, I just thinking out loud, nikawaza hivi movie itakubalika Bongo kweli? Umeona haya maisha ya watu yana reflect reality ya watu Bongo. Umeona mtu anaweza kusema kidogo imekaa kishuashua, unaona wale watu ambao wako reflected wana status fulani. What do you think? Yani maoni yako kwenye hayo?
I think technically speaking, kama wanavyosema, the characters, those were characters. Na wamepewa hiyo lifestyle ni kwa sababu ni kitu ambacho wao wanakipitia kwenye the story. Lakini story yenyewe, the base of the story ni kitu ambacho mtu wa rika lolote ama wa lifestyle ya aina yoyote anaweza akakipitia. Kwa sababu tukupe mfano, kwa mfano wa Angel labda, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Ni mwanamke ambaye alikuwa anapitia changamoto kubwa sana, lakini alikuwa bado anapata satisfaction nzuri sana. Kwa hiyo kile kitu sio kwamba mtu ambaye ana maisha yale mazuri tu anaweza kupitia. Kuna mwingine yuko in the suburbs huko anapitia kitu kama hicho, lakini anaona kwamba it's a better life than what I'm living.
Mtu yoyote.
Kwa hiyo ni story ambayo anybody can relate to. The lifestyle, that's also just an extra kuweka ile touch ya filamu.
Yeah. Kweli. Mimi imenifundisha pia usione watu wanaendesha magari yao, huwezi kujua umo ndani kwenye majumba yao makubwa, magari, maisha fulani hivi ya kishua, ya kifahari, huwezi kujua changamoto.
Huwezi kujua. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilichokipenda kwa Binti, I think kwenye Bongo Film tumezoea kureflect tu maisha ya chini. Umeelewa? Hatujawahi kuonyesha pia the other side, watu ambao wanaishi maisha ya status fulani pia wanapitia changamoto. Kwa hiyo that's what I liked. Imeonyesha a different side ya Bongo au ya Tanzania. Yes, Jafet. What?
Mimi kwa upande wangu mi naona imegusa sehemu mbalimbali, kwa sababu ukiangalia kuna mazingira labda ya chini, mtu ambaye anapitia chini hawezi kuyajua mazingira anayopitia mtu wa juu.
Okay. Ni kweli?
Kwa mfano ukimwangalia Stella, yani kiukweli alikuwa na kila kitu, Sisi wa Tanzania si nisemaje, lakini wengi tupo level ya kati. Kwa hiyo ukiangalia kuna mtu labda anaendesha gari, ana maisha mazuri, wana furaha labda hapo kwenye ndoa na nini, lakini hujui kitu kilichopo ndani.
Ndio.
Ukimwangalia Stella unakuja kujifunza. Mimi kiukweli nimejifunza kwa sababu ni mabinti wanne tofauti, lakini kwa Stella nikaja kugundua kwenye maisha haya kuna hili na hili na hili. Na kwenye maisha hamna mtu ambaye anakosa changamoto.
Ni kweli.
Changamoto zipo. Kwa hiyo kila mtu unavyomuona anakuwa na changamoto zake.
Ndio.
Ni wewe tu mtu unabidi ujifunze kwamba naishije ndani ya changamoto zangu na naendaje vizuri.
Yeah. Yeah.
Usiangalie tu ukasema bwana yule ana maisha mazuri, ana nini.
Ehe.
Yeah. Hivyo.
Na mimi kitu kimoja Stella, ulinifurahisha sehemu moja pale ambapo Stella amekuwa desperate.
Spoiler alert.
Nitakupa ujibu mwenyewe kwa sababu upo. Kuna scene ambayo Stella amefika yupo desperate, yani amefikia mwisho, akaamua bwana kwenda kwa mtaalamu.
Naenda kwa
Ah, please, naomba comments za hiyo sehemu.
Oh. Sijawahi kwenda maishani mwangu. Kwa hiyo when I was, it was really creepy. Oh, it was really creepy.
Disclaimer.
But the thing is, tuna vinyago nyumbani, being mixed. Una vinyago kila sehemu. Kwa hiyo, yeah, it was okay. But it looked really real. It looked real. And that kambuzi, oh my God. Kile kambuzi and everything. Oh God.
Yeah.
It was leering at the perfect time.
Yeah.
It was amazing. It was natural. I would say it was natural, to be honest. Yeah, the laugh, the fear, it was good. It was nice.
Kitu gani ambacho umekiona kilimdrive Stella afikie point ile?
Desperation. Desperation. Ya mtu yani hamna kingine ambacho kinakupeleka kwa mtaalamu kasoro ile, yani desperation ni nini? Tamaa, sio tamaa.
Si tamaa.
Ni unaona kama hamna njia mbele, hamna njia nyuma, yani lazima nifanye hivi, no way out.
Yani hivi tunaielezaje ile hali?
Kwa Kiswahili.
Tamaa.
Ni tamaa.
Ni aina ya tamaa, eh?
Unajua unakuwa una shauku na yani ile unakuwa
Pia
Ni shauku au kukata tamaa?
yeah.
No.
kukata tamaa ingesingefikia ile
Depression ni
Asingefikia.
Asingefika huko.
Okay.
kukata tamaa.
Kwa hiyo alikuwa na shauku yani ile
Desperation ni kwamba
Desperation ndio ile ya,
ya
ile shauku ya kwamba like lazima nikipate hichi kitu.
yani haoni, lazima nikipate, yani lazima piga ua garagaza.
kwa namna yoyote.
No matter what.
Piga ua garagaza.
mpaka akaanza kuchanganya madasa, huku anaombewa huku anaenda kwa waganga wa kienyeji, ambacho pia ni reality
Ehe. Ehe, umeona? Ehe. Nipo, ipo,
Ni reality ya
kwenye maisha ambayo tunaishi kwa sasa hivi, kwamba unafika sehemu unakitaka tu kile kitu, na mtu akikuangalia kwa maisha yako ya kawaida, wewe you have everything, una gari, alikuwa na gari lake nzuri, ana maisha yake nzuri, mume wake anampenda,
ipo. Yeah. Yeah.
pendana,
lakini kuna kitu hana. Kwa hiyo nilipenda sana ile process ya yeye kutafuta solution. Mara ameenda kuombewa, kwa sababu inafika sehemu unasema okay, now I need a higher power.
Yeah.
I can't do this, mimi mwenyewe siwezi.
Yeah.
Kwa hiyo ile character ilivyotoka vile, yani alivyofika kwa mtaalamu Stella, nilicheka sana, nikasema da, hii ni reality. Kuna watu wana maprado yao
Oh, eh.
lakini wanapanda.
wanaenda wanaleta mbuzi.
Eh.
I say.
No.
Yeah.
Safi sana. Kwenye upande wa technical, actually before we go to technical, labda tungewaruhusu watazamaji waweze kuangalia pia filamu ili wapate kidogo vitu ambavyo tunaviongelea. Jamani, kama hujaangalia hii filamu, hakikisha kwamba unaangalia, ipo Netflix. Kwa hiyo tungeweza kuangalia kwenye screen kidogo, tuangalie mambo ya Binti. Wow.
Wow.
Yani yeah.
That was
Story moja ambayo kwa kweli niweze kusema ni reality. Hata kama huishi maisha yale, kuna kitu ambacho unasema hichi kitu aidha nimekiona, hata kama sio mimi, hichi kitu nimekiona.
yeah.
Okay, kwa hiyo yes, rafiki yako, dada yako au mama au auntie, umeona ni kitu ambacho kipo real.
Rafiki yako, dada yako. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tuende kwenye upande wa technical, kwa sababu sisi ni wadau wa filamu, media, kama ni kwenye hii tasnia ya filamu tupo. Hii filamu imeshinda tuzo, imepata kutambulika kimataifa. Zanzibar International Film Festival. Best feature?
Film, yeah.
No.
Best feature film.
Best feature film. Yeah.
2020.
Hongereni sana sana sana, hongera Mseko pia na Angela.
Asante.
Ni kitu gani ambacho mnaweza kutoa kwa maoni yenu kimefanya hii filamu ifanye vizuri kimataifa?
Quality.
Yeah.
Number one.
And the quality, not only
Amen to that.
Quality.
just the any quality ya cast, crew,
Amen to that.
Quality ya kila kitu.
Yote tofauti, yote tofauti.
Honest, yeah, the whole thing. It was the A team, yani.
everything.
Oh, yeah.
Kwa quality mnamaanisha nini? Kwa sababu kuna Aha.
People themselves, the camera, the voice, the pictography, whatever it is. I can't even express.
Kwa hiyo Helen, unachoniambia kwa ufupi ni kwamba bwana kuna hela ambazo kidogo zilikuwa ziko vizuri zimeingia.
Yani, it's perfect. Wametumia hela, wametumia hela.
Yeah?
To be honest, ile movie imewagharimu hela nyingi sana. Imewagharimu the camera they used. Sidhani, yani, sidhani kama kuna maofisi mengi Bongo wanazo. Kwanza it was imported.
Wanazo hizo.
Umeona? Yes, the cameras were imported from the States, yeah.
What? Wow. Wow.
That was the bit, I think that was the most expensive part of it.
Okay.
Yeah, and the cinematographer
The cameras, eh?
And the cinematographer himself, yeah, the DOP, Justin.
himself, Justin Lenz.
Oh my God.
Hiyo anatokea
Yes.
Justin Lenz.
wapi Justin?
America, like Hollywood,
Yeah.
America, from
Hollywood,
America.
Hollywood, America.
one of the best.
Hollywood, yeah.
America.
One of the best. Justin Lenz is one of the best. So we had him.
Wow.
And he yani yeye sasa ni kazi, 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 kazi.
Wow. Yeah.
Halali. Hamna, nani alilala hizo siku?
Yeah.
Hamna aliyelala.
Amna bla bla yani.
Hamna. Na, kitu kingine nataka kuongea kuhusu Bongo Movie. Timing. Unaambiwa uende sehemu. Cast njoeni saa 2, unafika pale saa 1:30.
Wow.
Unakuta makeup hujafanyiwa, chumba hakijaandaliwa, cameraman hayupo, yani problem, problem, problem. Mnakuja saa 10, from saa 1 uko pale, saa 10 ndo wanakuambia get on set. Get on set, you're tired.
Yeah.
Get on set for what?
Kwa hiyo tunakosa ile discipline, discipline.
Mnakosa discipline. In Binti kulikuwa hamna iko kitu. Na there was a warning kwenye contract. If you mess up a day, you pay for it.
Wow.
Umeelewa? Yani there was strictness, there was discipline. Hamna you know what you're here for.
Sasa.
Sasa mbongo anakuambia mimi hiyo shati sivai. Umeelewa? Mimi ni nini kama unapeleka nyumbani? Fanya kazi yako nenda.
Kweli.
Mwigizaji anakuambia mimi shati ulionipa sivai.
Eti hiyo makeup mimi sitaki. Kivipi?
Wewe unaigiza.
Wewe umekuja kufanya kazi.
Unaigiza.
Jamani.
Fanya kazi yako. Sasa unakuta delay, yani wabongo they don't respect time. That's a problem. Sisi tunaambiwa basi mnafatwa na Costa saa 10 asubuhi.
Wacha.
Uko nje pale unalisubiria wewe. Unasubiria nakuja pa, ikiondoka limeondoka utajua mwenyewe. Na hiyo siku ni ya kwako.
Ni vizuri. Mimi I like this kwa sababu gani?
Yes, it's discipline. That's how it's supposed to be.
We need to talk about it. Kwa sababu gani? Sisi kama wabongo tunasema tunataka kufikia viwango vya kimataifa. Now guys, kama mnataka kufikia viwango vya kimataifa, tuelewe wenzetu wanafanyaje kufikia pale.
Fanya nini ya
Nimependa sana ulivyosema kumbe DOP cinematographer alikuwa Marekani. I didn't know that.
Yeah, he was American.
Kitu ambacho of course kwa yeye experience yake ya Hollywood, don't expect kwamba una operate kwa level ya bongo.
Bongo.
No.
Yeah, kwa hiyo ukiniambia hivyo yani sasa ndo napata kuona kwamba okay, ndo maana hii film tukisema quality sasa tunafafanua quality hii ilitokana na nini?
Tradition.
Discipline, respect, yani a lot of things, to be
Yeah.
Wow,
honest.
But like kwenye hiyo note pia, upande wa discipline, I don't think tunabidi tusubiri kwamba kuwe na crew member kutoka nje ndo tuwe disciplined.
amazing. Okay.
I feel like as artists,
Okay. Okay.
We need to respect
Okay.
the first thing we should have is discipline.
ourselves.
Yeah.
Respect ourselves, respect our colleagues.
Self-respect.
Self-respect maana yake nini yani?
Yani kujiheshimu.
Jiheshimu kazi yako, jiheshimu wewe.
Honestly speaking, kujiheshimu kwa sababu unaposhindwa kujiheshimu wewe unashindwa kumheshimu mwenzako. Na hiyo kitu imekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye set za Kitanzania.
Okay, mimi nataka tuichambue zaidi hiyo self respect.
Yeah.
Why do I say that? Kwa sababu watu wengi wanaongea hilo neno jiheshimu, jiheshimu. We all know about self respect, lakini tupe mifano ili watu wajifunze kwenye tasnia yetu ni sehemu gani ambapo watu hawajiheshimu, ni sehemu gani ambapo tunaweza kujiheshimu. Give me practical things ambazo naweza kusema jamani, hichi kitu hebu tukirekebishe hapa, tunakuwa hatujiheshimu. Kimoja ambacho amenipa Helen, nimemuelewa, timing. Usipo keep time na wewe unakuwa hujiheshimu. Kingine ambacho Regina unaweza kusema umekiona kwenye tasnia yetu ambacho labda hapa hatujiheshimu.
Arrogance. I don't know how to translate that.
Kiburi.
Kiburi.
Kiburi. Yes.
Kiburi.
Kiburi kwa sababu unaingia, yani unajua kuliko hata anayejua.
Too much you know.
Mimi nishaikutana na case kwamba director anamuelekeza msanii, but msanii anamwambia subiri.
We.
Hivi na hivi na hivi. Hivi unajua ni kama saizi sisi hapa tumeanza kumwambia rais, na you're doing the wrong thing, fanya hivi.
That's very disrespectful.
Yeah, very.
Tunapokuwa kwenye set ni kitu ambacho watu wengi wanakuwa wanakikosea, hata mimi sometimes, kuingilia kazi ya mtu,
Yeah, director.
Two.
especially director. Director ni mtu ambaye akiwa on set hatakiwi kufatwa na mtu yoyote zaidi ya first AD, cinematographer.
Yes. Yes.
That's it.
Yeah.
Any other thing ni unamfuata first AD kumwambia kitu ambacho,
Wow.
Chain of command.
yani hiyo chain of
This is
Chain of command,
command.
very important jamani.
yeah.
Hichi kitu nataka niki emphasize.
Yeah.
Unachokiongea ni kitu ambacho nahisi hata watu wengine hawajui. Actually ni elimu.
Ni elimu ambayo wengi wana,
Tunawaelimisha.
Yeah.
yeah.
Jamani. Director ndio maana amepewa jina la nini?
Director.
Director. Director ndio ni muongozaji, yani ndio anaotoa creative direction kwamba movie iwe hivi, overall
Kila kitu. Overall direction.
The whole power, yeah.
direction. Kwa hiyo director sio mtu ambaye unaweza kuja wewe kama mwigizaji unampinga director. Kwa sababu gani? Wewe mwigizaji una sehemu ndogo tu kutengeneza filamu, kuna vitu vingi.
Ndogo sana. It's a very big pyramid.
Oh, yeah.
Woo!
Big pyramid. Kwa hiyo sisi
It's huge.
It's huge.
kibongobongo, director anakuambia fanya hivi, wewe mwigizaji unajua zaidi. Kiburi kile yano. Kwa hiyo kitu ambacho tunashindwa kujiheshimu jamani, hatu respect ile chain of command au structure ambayo ipo kwenye filamu, na hichi kitu kipo kimataifa. Hollywood kipo, producer, director, cinematographer, kila mtu anaelewa nafasi yake.
Sense of entitlement, they call it.
Aha.
Yeah, yani.
Yeah, sense of entitlement. Lakini unaweza ukarudi kwenye ile ile swala la elimu sasa, hapo ndo ignorance nayo inaingia, kwa sababu unapokuwa hujui, most of the time watu wanakuwa tunaingia kwenye kazi hujui umepewa department gani.
Yeah, ignorance pia, true.
Kwa hiyo sasa mtu anakuwa anaingia kwenye department ya mwenzake bila hata kuelewa.
Yeah.
Wewe kama nimekuajiri, if I'm the okay, director na producer wana hire the crew.
Yeah.
Mimi kama nimekuajiri wewe kuwa makeup, nimemwajiri huyu kuwa wardrobe. Mna work together. Lakini isifikie wakati ambao wewe unaweza ukasema kwamba you're not doing your job. Kwamba you're not doing your job. If you did it this way, ungeweza kuifanya vizuri zaidi. Hapana, hiyo inaleta tayari ile sense kwamba like mtu lazima protect kazi yake. Ndo hapo sasa watu wanaanza kuwa na conflict on set.
Yeah.
Kwa hiyo mimi siwezi kumwambia Helen opinion zangu kuhusu wardrobe. Nitakuwa namuingilia kwenye kazi.
No. Yeah, no.
Sio opinion, but we usually prefer advice over opinions.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu wewe unavyokuja na opinion yako, yeye ameshakaa kikao na director kumwelekeza exactly anachokitaka.
Please come with your opinion.
Kwa hiyo wewe kama mtu ambaye unaweza ukamsaidia ni yani kumwelekeza vitu vichache kwamba like mi nahisi kwamba hivi very humble by the way, kitu ambacho tunakisahau sana Bongo Movie.
Hivi na hivi na hivi na hivi. Yeah.
Mimi ndio maana huwaga napenda kudifferentiate Bongo Movie from Tanzanian films.
Yeah. Okay.
Yeah.
It's a
Kuna tofauti.
Yeah.
very big difference.
We do Tanzanian films.
Ngoja, hold that thought, hold that thought.
Very big difference.
Tutarudi hapo hapo.
Yeah.
Nani, Jafet, hichi kitu ambacho tunakiongelea kwa sababu gani?
Naam. Yes.
Nataka nisikie sauti ya mwanaume.
Ndio.
Inawezekana sisi kina dada, unajua wanasema oh, tunajali vitu vingi sana nini nini.
Na sisi tunaongea.
Umeona?
Hatuviweki hapa.
Mimi nataka nisikie sauti ya mwanaume, empower the boy child. Hichi kitu ni kweli umekiona kwenye tasnia yetu ya Bongo Movie, watu wanakosa nidhamu, watu wanakosa ile self respect, na nipe mifano ambao labda tunakosa nani kujiheshimu.
Kwanza kabisa kama mlivyotoka kuongea, mtu kuto kutambua nafasi yake. Hiyo ni shida sana naona. Na hiyo kuto kutambua nafasi yake pia ni elimu. Yaani background yake ni elimu.
Yeah.
Ukiwa una elimu kwa kile unachoenda kukifanya, nafikiri utatambua nafasi yako. Sasa usiposhindwa kutambua nafasi yako, maana yake hapo tunakuja katika self discipline. Wewe kama wewe una elimu, lakini unashindwa kutambua nafasi yako kwa sababu hauna discipline. Kwamba ya kujua kwamba huyu ni director, yeye hapa ndo professional. Kwa hiyo mimi kama naona kuna utofauti wowote, inabidi nitoe tu ushauri. Nitoe ushauri, lakini sio sasa kuanza mimi sivai t-shirt, mimi nataka shati.
Hii tumekutana nayo.
Kweli? Aya, jamani. Mimi sijai kuona.
Well, hiyo ndo beauty ya behind the scenes
Hiyo naona ni changamoto.
Behind the scenes.
by the way.
Yeah, true. There's all the drama
The end
Yeah.
inatokeaga behind.
product is always the pretty version.
Yeah.
But all the drama happens nyuma ya pazia.
Okay. Labda kitu kingine ambacho unaona tunakosa nidhamu kwenye tasnia, tunaishusha nani tasnia yetu ya Bongo Movie, ni kitu gani, Jafet?
Kitu kingine tunachukulia vitu kawaida. Mtu hataki kufanya nafasi yake, yani ile hard working tunasema.
Tunachukulia sana mambo poa.
Tunachukua mambo poa bwana, labda mimi kwa sababu labda nishaigiza labda filamu mbili, basi mimi usiniambie kitu, wewe director usiniambie kitu.
Yeah. Ehe.
Hiyo ipo ya kujuana, alafu kuna ile ya kujuana.
Ehe. Yeah.
Unampa mtu kazi just because unamjua, not because of talent. Kuna ile
Ah, mazoea.
Ya kujuana.
mazoea, umeelewa?
Okay.
Unajua huyu hawezi kuigiza, lakini because of something the other, umeelewa, yani something something, yeah, unampa huyo kazi.
Yeah.
That happens in Bongo movie, but not in Tanzanian films.
Karibuni tena kwenye kipindi chetu Tathmini ya Burudani, kipindi ambacho tunachambua tasnia yetu ya bongo filamu. Tunajifunza, tunaongelea changamoto, lakini vile vile tunataka kuwasikia wadau ambao wapo kwenye tasnia. Leo hii tunachambua filamu ya Binti, na uzuri ni kwamba nipo na wahusika wameshatueleza viwili vitatu. Sasa guys, kuna mada hapa kidogo inanichanganya. Tanzania Films na Bongo Movie.
Yes, you got that right.
Yeah.
Tofauti ni nini? Na kwanza Tanzanian film ni nini, Bongo Movie ni nini?
Wow, I feel like na library nzima ya kukwambia.
Go and take the stage, baby, take the stage.
You know, because I'm like, mi mwenyewe si, oh, give it to me, give it to me.
She will give it to you, don't worry.
To simplify this, differentiation ya kwanza ni storytelling.
Okay.
The format ya storytelling ni tofauti sana. Naweza nikasema Tanzanian film ni they're more artistic, but they also have that core ya authentic measures.
Okay.
Yani wanachukua, wanafanya kitu, kwa mfano naweza nikasema umetaja filamu ya Binti, si ndio?
Originality to yeah, no copy paste type of stuff.
Origin, like yeah.
Umeelewa?
Unaweka ile having your own voice, having that own voice, originality ndo ipo hapo.
Yeah, originality. Umeelewa?
Okay. Kwa hiyo kwenye ubunifu.
Kusaidia hapo.
Yeah, thank you.
Ya ubunifu pia. Ya ubunifu, yeah.
That's the one word I was looking for.
Aya, Bongo movie ndo kama nilivyosema.
Yaani mnavyosikia joto mimi ndo nasikia joto zaidi maana sielewi, sielewi.
Alafu nimepata ndio nakwambia, ndo kama nilivyosema, mtu anataka kwenda kuwasha gari.
Aha. Okay.
Umeelewa? Utaonesha funguo, kuanzia funguo zinatolewa kwenye meza mpaka unafungua gari nkwi, mpaka unaingiza kwenye ignition, mpaka unaingiza mguu wako. Yani cameraman yuko na wewe. Jamani, you see the differences with the Tanzanian movie.
Anakufuata hivi.
You just look at it, you open the car, you go. You know, there's no, I need to put my leg on the brake or the acceleration or I'm turning this way. No. Where's the conversation is that?
Sio kwamba kwenye Tanzanian film inaweza kuwa ni gari la automatic afu Bongo film inaweza kuwa ni gari manual kidogo.
What is the process?
Inaweza ikawa guta. It's okay. Like that's not my problem, honestly. That's not my problem.
Inawezekana Bongo Movie jamani tunatumia manual car jamani.
Lakini kitu kimoja, yeah.
Mbona mimi kwenye Binti imenitokea mimi gari lile. Lile gari mbona niliingiza kwenye kisiki? Acha tu.
Well.
But we went with it. We went with it. No one knows.
Yeah.
No one knows. But it was
Uh-huh.
Kuna kitu kimoja mentor wetu waga anapenda kutuambia, Walt Mzengi. Anasemaga show don't tell.
Yeah.
So that I guess imejibu swali lako.
Wow. Hapo nimeelewa. Hapo nimeelewa vizuri.
Yeah. So with Tanzanian films they show.
The show kuliko ile tell.
Yeah, cool.
Yes, Jacob.
Mimi bado hapo na ukakasi kwa sababu
Lete ukakasi. Nataka nisikie huo ukakasi.
tukiangalia character ni hao hao ambao wanasema Bongo Movie ni tofauti na Tanzania Films. Sasa nataka kujua kwamba hapo shida ipo kwenye character au ipo katika wale watu wa nyuma, kwa sababu
Both. Both. Both kwa sababu story haji kutengeneza character. Alafu most of the time tunawalaumu actors, but the real problem ni crew.
crew
Mimi mpaka kusema kwamba naingia kwenye crew. Mi mpaka kesho yani management yangu inaniambia why? Why did you decide to learn film wakati unaweza ukaishia tu kuwa actress? But nikasema no. Kitu kinachonikwaza zaidi cha kwanza, huwezi ukaniambia kikombe cha chai kipo pale. The first shot. Shot ya pili
iko chini.
iko
kipo chini.
Continuity.
Continuity.
Unaelewa? Na hivyo vyote vinatokana na nini?
Leo umekuja na rangi nyekundu, kesho njano.
Pre-production. Inapokuwa umeshindwa kwenye pre-production ni muda ambao unaiona filamu yako yote mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kama hamjajiandaa vizuri kwenye pre-production, kama hujaandaa script yako vizuri, hujaandaa actors wako vizuri, don't expect them to give you magic on set. Kama hujamwambia director of photography, mimi nataka shot yangu iwe hivi, akikuposition umekaa huko juu, sio wa kumlaumu. Hajui Hajapata ile direction kutoka director. Kwa hiyo mimi hapa I urge directors to take time ku master their craft, kuelewa kwa nini na direct.
Sasa wewe kama mwigizaji ndo kama hivyo, unaona kikombe juu, kesho chini, wewe una sehemu ya kutoa maoni na kusema, au na wewe utafanya hivyo hivyo kwa sababu ndo umekuwa directed kufanya hivyo?
Yeah. That's the other thing pia. Hata we're not going to talk about this movie, but nilikuwa nafanya na Helen pia.
Yeah.
Mimi nilikuwa crew, yeye alikuwa actress, na nilikuwa namwambia kila saa. Na uzuri ni kitu ambacho yeye mwenyewe anakijua kama msanii kwamba continuity ya kwanza ni msanii.
Sana.
Kwa hiyo every time she made sure kwamba mimi namwekea props zake hapo, namwambia this set is set. So I want my director all times to find you where I set you, where she sets you. Kwa hiyo hata anavyohamisha vitu anajua kabisa kwamba critically yeye kama actress ni mtu wa kwanza wa kufollow up continuity.
Sawa sawa. Kwa hiyo actress ndio ipo responsible
Kwa hiyo atajua
You have to
kwenye kufollow up
ni responsible.
Umepewa chai, chai imepoa, unaona mvuke, shot ya kwanza mvuke unatoka,
continuity.
Yeah.
Okay.
shot ya pili mvuke hamna, lazima useme mvuke hamna.
Kwa sababu muda mwingine crew inaweza kuwa imepitiwa, lakini wewe
Umeelewa? Umeelewa eh?
Okay.
unaona na mtu wa continuity then yeah.
Eh. It's your job. You're here to do one thing. Do it. Now it's a teamwork. Making a movie, it's a team-based work. Yep.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba oh, okay, kama director hajaona basi shauri
Ah, wait,
Hapana.
lao.
Kwa sababu at the end of the day unaharibu kazi yako
no, no, you can't do that. No,
Ila
mwenyewe.
yeah.
alichokisema Jafet ni kitu ambacho kidogo naona cha ukweli kwenye huo ukakasi. Kwa sababu gani? You get the same actress au actor yule yule ana act Tanzanian film matokeo tofauti, ana act Bongo Movie matokeo ni tofauti.
Ni
Shida nini?
Na ukija Bongo Movie kama umeshapata ile insight ya kwamba oh, matokeo yake ndo kama hivyo, unaringa, unajua sana.
directors.
It's like those are things that I feel afu kwenye industry kiukweli hicho kitu mimi kinanikwaza personally, kwa sababu we are all one.
Ehe,
Tukitoa hizo title zote, sijui Bongo Movie, sijui film nini, whatever, mtu kasoma huko Hollywood, mwingine kasoma UDSM, it doesn't matter. We're all filmmakers. Kwa hiyo tunapotakiwa kukutana, yani kile cheo ulichokuwa nacho kwenye movie iliyopita kivue, vaa ulichonacho sasa hivi
Yeah.
Yeah, it's true. It's true.
and stay in your lane. Basi tutafanya kazi nzuri, lakini sasa kila mtu akitaka kuanza kuleta kifua mbele, industry inaharibika.
Ooh, I like that. Ah. Ni kweli tunashindwa kujenga tasnia yetu kwa sababu kila mtu ana nani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kimoja nilichokielewa tofauti ya sijui Tanzanian films na Bongo Movie, labda ninachokiona ni kwamba hii kwanza Tanzanian films labda imekuja kuzaliwa more recently in the sense that sasa ni kama kuna quality fulani ambayo inakuja kwenye Tanzanian films ambazo, yeah, mimi naona quality of creativity ndo kitu ambacho kinaweza kutofautisha.
Quality of creativity. Yeah.
From what you guys mmesema ndo kitu ambacho mimi nimeweza kukipata na kuelimika kwamba Tanzanian films ni hizi filamu za sasa ambazo watu wamewekeza kwenye kipaji, kwenye elimu, kwenye maandalizi, kwenye yani all aspects, ubunifu, kuna uwekezaji wa tofauti.
Ukicapture. Kweli.
Hasa hizi Tanzanian films tunaweza kuzipeleka kimataifa.
Yeah.
Na nimeona a lot of the Tanzanian films ambazo sasa tunasema ni Tanzanian films, not just Bongo Movie, ndo zile ambazo nyingi zinashinda tuzo.
Tuzo.
Hapa nilikuwa na Shivji juzi, wao wenyewe vuta ni kuvute nini, wameshinda tuzo.
Yeah. Yeah.
Sasa hizo ndo Tanzanian films, sio tu ile Bongo Movie ambayo sisi tumezoea. Okay, kwa upande wako Helen, okay, ukiangalia Bongo Movie na Tanzanian films, unaona gap yoyote ambayo tunaweza kuitengeneza kwenye tasnia, like within the industry, kwa sababu isije ikawa kitu ambacho kinakuja kutugawa? Amesema Regina hapa it's important kwamba tuwe kwa pamoja, sisi ni watu tunataka, tuna lengo moja.
Ndio. Moja, ndio.
Kwa hiyo hiyo gap unaionaje?
Unaweza kumpeleka farasi kwenye sehemu ya maji, lakini huwezi kumlazimisha kunywa maji.
Yeah.
Umeelewa?
Kuelewa.
Nimemaliza hapo. Okay? Yeah, I think that's my answer.
Yeah.
You try, you try. Ndio utaambiwa unaringa au una hivi.
We've tried.
No, I know quality.
Wow.
Quality. Yeah. Wewe huwezi kunipa mimi script ukaniambia njoo kesho uanze kuact. I will not do that. I cannot do that. Na kama wewe una force, yani una force wewe budget iko tight. Jipange vizuri, nenda kajipange.
Sasa unajipangaje? Na ndio kitu ambacho pia nitaka niulize next. Kwa watu ambao tuseme labda wanafanya Bongo Movie ambazo labda quality ipo chini kidogo, huoni kwamba labda tatizo inaweza kuwa ni budget funding? Watu wanaweza kuwa wanajiuliza, jamani, mimi nina nia, sio kwamba sitaki quality. Ni nani ambaye hataki quality? Lakini changamoto inakujaga wapi?
Haraka. Watu wanakuwa na haraka sana.
Yeah.
You're not patient.
Na ukiwa na haraka kazi inaharibika.
Kweli.
Na unakuwa kwenye uko subiri, unakuwa na haraka kufanya production, alafu mkifika kwenye production hamna haraka.
Mvumilivu hula mbivu.
Ndio hiyo unasubirishwa kuanzia saa 1, unaanza kushoot saa 10, mnapoteza light. Aya, next day. Na whose fault is that? Hamkujipanga. Wewe unaenda, sisi hivyo tulikuwa tunaenda kushoot Binti. Unafika hiyo sehemu saa 12 asubuhi, the lights are on, the room is everything, ni wewe makeup now. Aya, action. You don't waste time.
Hamna kusubiri, yeah.
You don't waste time. Mtu anakuambia lunch ni muda huu, ni lunch muda huu. Unaenda Bongo movie.
Na first day, first AD.
Bongo movie lunch dinner.
Bongo Lunch ni dinner.
Okay. Yeah.
Helen.
Is it even there? Do they provide?
Helen anatupokea jamani.
It's the truth. I've been there. Mimi nimekalizwa. Sitataja majina lakini mnajijua.
Yeah.
Sitakuja kufanya nao kazi maisha milele. Ooh, Jesus, no.
Jamani, vichambo vya hapa leo ni vya moto.
Yani nilikaa hivi mpaka saa kuanzia
Kwa hiyo ukaja kula usiku ndo lunch.
maji tumepewa chupa moja. Tumekaa kuanzia saa 1 mpaka saa 4 usiku. Eti wanatengeneza chumba. Sasa mmetuitia nini? Mmetuvalisha ma makeup, mnatuzimia feni eti inaharibu. Mna rekodi kitu gani? There's no one there. What do you mean? And I was like, mm-mm. That's why mimi, I swear, I'll stick to Tanzanian films, my friend.
Oh my God.
Yeah.
Yeah.
If Bongo Movie change their ways and accept it is time for a change, sawa.
Yeah. Kitu ambacho nimejifunza kupitia kwako Helen ni kwamba kwenye Bongo Movie sometimes tunaweza kuwa kwamba tunawekeza muda mwingi kwenye ile execution, yani production.
Welcome.
Production inachukua muda mwingi sana. Lakini kwa nini production inachukua muda mwingi? Kwa sababu maandalizi hamjaweka muda kwenye maandalizi. Kwa hiyo lazima kwenye kuja kuexecute lazima uchukue muda.
Hamna time management kweli. Yeah.
Kama hauweki muda kwenye maandalizi, it means kwenye point of action, yani ile execution point, lazima mchukue muda because stuff is not ready.
Yeah.
Yani na sasa ndo mnaanza, kumbe hizi lights hazitoshi, kumbe chakula hakipo tayari nini, kwa sababu maandalizi yetu sio mazuri. Yeah.
Bongo Movie hamna maandalizi. True. That's one thing.
Mimi nimeona hapo kwenye muda, yani kwa maelezo muda naona ni tatizo. Muda kwa namna mbili, kwenye maandalizi kwamba tunachukua muda gani kwenye maandalizi, lakini pia kitu kingine ni tunapofika sasa kwenye field yetu yenyewe, labda unaenda kufanya sasa production, watu hawazingatii muda. Maandalizi hatuchukui muda kwenye kuandaa kitu, lakini pia kwenye production sasa ndo umeenda, time management ni mbovu.
Kuandaa kwenye production. Alafu wanasemaga wazungu time is money. Sasa huyu ambaye ana complain labda analalamika, oh, sisi hatupati hela ya kuwekeza nini, kama hauthamini muda ambao muda wenyewe ndio pesa yenyewe, nani akupe pesa?
Yeah, time is money. Ndo pesa, yeah.
Unaona changamoto?
Changamoto.
Hicho ni kitendawili, mtakielewa. Yes, Regina.
Ah, no, nilikuwa tunataka niseme hapo like it's a dark humor, but unaweza kukuta director amepewa time ya kwenda kupitch kwa producer, lakini muda ambao anatakiwa kumaliza pitch yake ndo anafika. Sasa kitu kama hicho, that's something to look at pia, kwa sababu funds ndo kama hivyo. Muda ni yeah.
Funding. Professionalism. Na kitu ambacho nimekiona pia Bongo Movie wanakosa funding kwa sababu ya hicho kitu, professionalism. Sio kwamba hela hazipo guys, hela zipo.
Hela zipo. Hela zipo.
Hela zipo, lakini hela pia zinafata utaratibu, zinahitaga nani zile principles, yani kuna kuaga na kanuni.
Taratibu.
Umeona, huwezi kwenda ukapitch kule Uingereza alafu unakuja sijui wamekwambia saa 4 unakuja saa 6. We subutu yako.
Ndo hapo.
Wamesha pitch wangapi hapo hayo masaa
Ehe.
Shangaa.
mawili?
Wamesha.
Kwa hiyo ndio maana tunakosa uwekezaji, sio kwamba hela zipo. Nilikuwa naongea na other producers na nini, nawauliza kwani nyinyi mnafanya fanyaje, why? Because nataka watu ambao wanatazama Tathmini ya Burudani wajifunze. Guys, we are the ones ambao tuko kwenye hii industry. Umeona, we need to learn kwamba tunakosea wapi, wapi tunapatia, wapi tunakosea, na kama hao wamepatia, ndio maana nitaka niongee na wahusika wa Binti, basi tujifunze, tujishushe, tuseme jamani, mlifanya fanyaje? Kwa hiyo professionalism, time management, lakini character ambaye alinigusa, okay, now I'm sorry guys, like I can't decide.
Na respect.
Alinigusa Stella, character yake kwa sababu gani? Hisia zake zilikuwa too real. Yani alivaa kama nilivyosema before, alivaa ile character. Lakini pia mimi nilipenda sana uigizaji wa Rose. Rose alichukua zile hisia mpaka mimi mwenyewe nikaanza kusema this is too much. Yani hata kama ni mama, yani hisia na upendo kwa mtoto wake ikawa very real.
Kwamba oh, okay, kumbe kama mama una changamoto ya kuwa career woman, nina kazi, niache kazi au nimwache mtoto? Unajua ni vitu ambavyo kama wanawake tunapitia very real. Kwa hiyo mimi niliona Rose pia aliweza kuleta hisia fulani ambazo zilikuwa zimenigusa kwa kweli. Yeah, amazing, amazing, amazing stuff. Jamani guys, nimejifunza vitu vingi sana leo. Vichambo vimekuwa vingi sana kwenye hichi kipindi.
You're welcome.
Lakini napenda kwa sababu gani? The point of this ni kwamba tujifunze, ni kuelimika. Tasnia yetu inabidi ibadilike. Sawa sawa. I don't know if I should put you guys on the spot, kama mnaweza kuigiza kitu fulani fulani, improvisation. Stella, let me put you on the spot. Can you give us the character of Stella kidogo? I wanna see yani unavyoingia kwenye character, unavyo
Okay, I'm thinking of what Stella would do.
Yeah.
Oh my God. What, I can't.
You can't?
I cannot even. Give me something else. Like,
Okay. Labda any other thing ambayo unaweza kuimprovise. Yani kitu ambacho lengo langu ni kwamba watu wajifunze jamani.
Hello? Yes, Fatima? What do you mean the order is not done? What do you mean by that? It was supposed to be delivered 3 hours ago. Listen, this is why I tell you you are incompetent. You know what? Just pack your things and leave my office. We're done. I'm not going to indulge in this energy. I cannot deal with these people. I can't.
What?
They forgot my roses.
It's okay.
I told them I wanted pink.
Did they get red?
White.
We can spray paint them. Stella.
The baby wants pink roses, not white.
Spray paint. Or we can spray, spray, spray them.
And scene.
Wow. Nimependa sana, wow. Hii jamani, ndugu watazamaji, ni tathmini ya burudani, ndio mambo ambayo tunafanya hapa. Tunaleta wadau, tunaongelea tasnia yetu ya bongo filamu ambao leo nimejifunza pia kuna Tanzanian films. Lakini cha msingi ni kwamba tuelimike, tujifunze wenzetu wanafanyaje huko nje Hollywood, sijui Nollywood, na sisi wenyewe tuna tasnia yetu ambao tunataka kuijenga. Upo na mimi Queen B Bahati Joyce. Unaweza kufuata Instagram handle zangu at the Bahati Joyce. Of course tupo hapa TBC2 chaneli ya Wajanja.